Nisikilize, umesikia? Hapa hela yangu unatoa. Wewe unataka gari nzuri, hela huna. Eh? Anakushusha mia kimani.
Ah, Konda. Usifanye hivyo Konda, rafiki yangu.
Sasa sifanye hivyo nafanyaje ndugu yangu? Ulivyopanda hapo mpanda vizuri. Umekuja na kibiki chako kama mganga kienyeji.
Gari zuri kweli wa kunishusha rafiki yangu.
Nisikilize baba, si hatubahatishi Lina Luxury Coach, umeelewa? Si usafiri wetu wa uhakika, umeelewa?
Sawa.
Umeelewa? Huu malkia wa Kahama unajua katimia kila idara unavyoona. Alafu hizi gari zinguliwi. Usira usiniletee. Naomba hela yangu nakwambia.
Sawa, tuna hela inapatikana.
Ongea ndugu yako basi, nataka pesa yangu.
Halo kaka. Kaka uko nyumbani? Kaka usiweke loudspeaker hii aibu, kaa kwa pembeni.
Hujajua wewe?
Kaa kwa pembeni. Nisikilize kaka. Siku zote samaki afundishi kuogelea.
Nakwambia.
Na dunia bali kila mtu anaogelea upande wake, mwingine klabu, mwingine sokoni. Kaka kesi ishakuwa ngumu.
Ya nini?
Yaani kama mwanga kakutwa na nguvu za giza. Tayari tena mdogo wako ninavyokuambia, yani naongea kwa machungu, mdogo wako yuko kituoni kaitia aibu familia. Amini ninavyokuambia. Jana kwenye kupita pita rafiki yangu, kaipiga bodaboda rafiki, kaiba bodaboda. Alafu kaivalisha shuka la Kimasai. Basi watu walivyokuwa wanatembea kajua kaiba gunia la mkaa. Yuko kituoni ndio namfuatilia. Kaka kalalungu vibaya mdogo wako. Umwangalie mara mbili alivyofanywa. Macho yameingia ndani ka rais kaka rais wa Korea Kaskazini. Mimi ndo niko na mpelelezi na washughulikia. Hii aibu kaka. Tumeni kwenye hela kwa sababu mpelelezi ninaye napata kuongea naye, kasema pesa ndogo tu. 120 anamwagika mpaka laki.
Mbafu.
Sawa, hii aibu kaka, kesi ishakuwa ngumu. Wewe kweli wa kufanya mambo hayo? Kwenye namba hii hapa. Kama mnabisha mnaweza kama mkuu wa kituo mkaongea naye. Sawa, mimi nimejitolea. Wewe kaiba bodaboda rafiki yangu, kaiweka hapa kwenye nani? Bega, kaivalisha shuka la Kimasai, watu wakajua gunia la mkaa. Watu yuko kituoni.
Ninatania mimi.
Ah, sawa. Kwenye namba hii hapa mimi nimtoe, nakuja naye sasa hivi. Konda anatuma hela.
Eh?
Anatuma hela.
Aka.
Eh?
Kama tuma hela ka. Sasa kuja na mikoba yako hela huna hapa, unakuja unakurupuka mwomba daladala. Hii Lina Luxury Coach.
Hii hapa.
Inatoka Dar mpaka Kahama.
Saidia kunitolea.
Eh, ametuma tayari, ngoja nikatoe hapa.
Mimi usafiri wenu naupenda ndio maana nikaja. Yaani kivyovyote nilikuwa naondoka.
Wewe si unaona kuna Maputo leo. Umeona? Eh, IC kama kawaida.
Maputo haya Msumbiji au?
Maputo tunasherehekea.
Tunasherehekea nini?
Kutimiza mwaka mmoja Lina Luxury Coach.
Hujajua wewe?
Linatimiza mwaka.
Hiyo 150,000 yote chukua nauli kama unatumia. Hiyo 150,000 yote chukua nauli kwa mwaka. Kumbe Konda usemi muda wote.
Chuma timiza mwaka hii.
Kampuni inatimiza mwaka.
Inatimiza mwaka kampuni. Lina Luxury Coach. Da Kahama unavyoona. Tunakata keki na abiria wetu mpaka Kahama.
Nimelipa shilingi ngapi nauli?
Umelipa 150.
150 na ile 60 za nyuma zote zangu.
Lala baba.
Za nyuma zote.
Lala utaweza kujiachia.
Hakuna
Tumemalizana ndugu yangu.